Taarifa mbalimbali ambazo zinaonyesha namna wanavyoshughulikia masuala ambayo tumewaomba washughulikie katika masuala ya sayansi na teknolojia. Wamenipa kwanza maelezo mazuri namna tume hii ya sayansi na teknolojia inavyofanya kazi, ilivyoundwa, lakini vile vile wamenieleza kwa uzuri sana shughuli mbalimbali wanazozifanya wao na zile wanazozisimamia au na zile nyingine wanazozipigia chapuo ili tuweze kusukuma mbele zaidi maendeleo ya sayansi na teknolojia katika nchi yetu. Kwa upande wangu mimi sijaingia jengo hili zaidi ya miaka 20 na kuingia huu safari hii, kwanza nimefurahi kwanza kwa sababu mandhari yake ni tofauti kabisa na vile nilivyokuwa naifahamu. Lakini uzuri zaidi nimeona sura ambazo nyingi sizifahamu. Kwa hivyo ni vijana ambao wako kazini. Nimepata taarifa kuhusu namna gani science inavyoendelea na teknolojia inavyoendelea katika nchi yetu. Lakini vile vile nimepata nafasi na fursa ya kuona jitihada zinazofanywa na COSTECH kuhakikisha kwanza tunapata wataalamu wengi katika nchi yetu wanaohusika na mambo ya sayansi na teknolojia. Pili, kutuonesha vile vile namna gani sayansi inaweza kupata msukumo mkubwa zaidi ili iweze kujiunga moja kwa moja na uzalishaji katika nchi yetu, ili kwa maana nyingine kupanua uzalishaji, kuongeza utaalamu, kuongeza ubunifu katika nchi yetu, na vile vile kutufahamisha namna gani tunaweza kupambana na matatizo fulani katika science katika nchi yetu na namna gani tunaweza kusogea mbele zaidi. Kwanza, tuna fursa ambazo hazikuwepo miaka ya nyuma, sasa zipo. Kwa mfano, tunao mkongo wa taifa, tunaweza kabisa kuwasiliana kwa karibu na kwa ufanisi mkubwa sana popote pale ulipo. Sasa tunajiuliza namna gani tunaweza tukazitumia fursa hizi kuweza kuleta maendeleo kwa kasi zaidi katika nchi yetu. Wamejipanga kwa mfano kuweza kutumia fursa za mkongo uliokuwepo ili kuhakikisha tunaweza kufikisha kufanya uchunguzi wa mgonjwa popote pale alipoweza kuwepo kwa kutumia teknolojia za mawasiliano au teknohama. Lakini vile vile kuna uwezekano vile vile wa kumpa fursa kubwa sana anozalisha mazao kama ni mahindi, mchele au kitu kingine chochote katika sehemu yoyote ya nchi yetu, kuweza kuwasiliana moja kwa moja na yule ambaye anataka kununua mazao yale. Lakini sio kuwasiliana kwa mtu huyo hapa Tanzania tu, lakini kiasi gani anaweza vile vile kujiunganisha na mnunuzi mwingine ambaye anaweza kuweko nje ya nchi yetu. Sasa hizi ni fursa ambazo zinaweka karibu sana mzalishaji wa bidhaa na mnunuaji wa bidhaa zile. Kwa hivyo zinaongeza kwa kiasi kikubwa ufanisi na zinamwezesha mzalishaji aweze kupata tija kubwa zaidi kuliko ile aliyokuwa amezoea kuipata. Lakini vile vile wanazungumzia masuala ya utafiti katika nyanja mbalimbali ambazo ni za msingi sana, ambazo wao kama tume yetu ya taifa inasimamia na inahakikisha inafanyika katika nchi yetu kwa ufanisi. Kwa mfano, kuna utafiti unaofanyika katika masuala ya mazao ya kilimo kama mahindi na muhogo. Sasa utaalamu huu unatumia ugunduzi wa hivi karibuni katika miaka ya karibu. Kwa mfano, kutumia watu wanaita nini, uhandisi jeni au genetic engineering. Wamenieleza kwa kirefu faida zinazoweza zikapatikana katika matokeo ya utafiti waliofanya katika nyanja hizi za uhandisi jeni. Lakini vile vile wametuarifu namna gani sisi wenyewe tunajikwaza au tunajizuia tusipige hatua kubwa zaidi kutokana na kuwa hatujajipanga vizuri kisheria ili tuweze kutumia kikamilifu Faida za kazi za utafiti zinazofanywa na Watanzania halisi waliokuwepo hapa hapa Tanzania, wamesomeshwa Tanzania, wamekulia Tanzania na wana ujuzi ambao wameupata hapa Tanzania, lakini wanashindwa kuhakikisha kuwa ujuzi wao unaweza ukatoa faida kubwa katika wakulima wetu tuliokuwa nao katika nchi hii. Sasa hizi ni changamoto ambazo wamezungumzia katika masuala ya utafiti. Kuna changamoto nyingine ambazo vile vile ni muhimu za kuhakikisha kuwa tunatoa na wanasayansi zaidi kuliko tunaotoa hivi sasa.
Teknolojia wengi
Kwa mfano, ukitaka kulinganisha nchi yetu na nchi nyingine, utagundua kuwa idadi ya wataalamu tuliokuwa nao katika nchi yetu wa fani mbalimbali ambazo ni za msingi katika ulimwengu wetu huu wa kisasa, katika uzalishi, katika kilimo, katika afya, katika maji na fani nyingine mbalimbali. Ukitulinganisha na wenzetu wengine, utakuta idadi yetu ni ndogo sana. Sasa swali hili wamelichukua wenzetu wa COSTECH na wanalifanyia kazi, na moja njia wanaifanyia kazi ni kusimamia ufundishaji wa wataalamu wetu katika shahada za uzamivu na uzamili kwa wingi zaidi kuliko tunavyotaka kwenda. Wametuambia kwa mfano mpaka hivi sasa wanafunzi wa Tanzania kama 295 waliokuwa wameorodheshwa katika mafunzo ya uzamili na uzamifu, yani masters na PhD. Lakini bado haijatosha. Tunataka tupate msukumo mkubwa zaidi, tuweze kuzalisha angalau katika kipindi cha miaka michache inayokuja zaidi ya PhDs 1000 Tanzania. Na tusifikiri kuwa baada ya kuzalisha idadi kubwa hiyo tutakuwa tunashindwa kutafuta ajira kwa watu hawa. Mimi imani yangu na imani niliyoipata baada ya kuzunguka hapa, kila mtaalamu aliokuwa na shahada ya uzamivu hatoweza kukosa kitu cha kufanya, kwa sababu tunayo tume ya science, na tume ya science imejielekeza vile vile katika uwanja mwingine, namna gani ya kuwavuta watu waliokuwa wana fikra, wana idea, wana ubunifu, kuweza kuwaweka hapa ili waweze kugundua na wafanye vitu ambavyo vitakuwa vimefupisha muda ule kati ya utafiti na matumizi ya utafiti ule, yani research and development, kuifanya muda ule upungue sana. Hii wanaifanya hapa kwa kuunda vitu mbalimbali. Wameunda utaratibu huo wa kuwa na incubators ambayo wana neno lao la Kiswahili jipya kwangu, hatamizi. Na wanaita ni hatamizi, yani kuwalea hawa vijana waliokuwa na utaalamu na ujuzi ili waweze kufanya yale wanataka kuyafanya na waweze kufika katika uzalishaji ili ifaidishe taifa kwa ujumla wake. Sasa hili wanalifanya katika njia mbalimbali. Kwanza kwa kuwapata watu na kuwaweka hapa, ambao ndio sehemu hii ya mwisho nilikuwa naizungukia hapa, ya kuwaweka watu ambao wanawapa fursa za kujishughulisha na yale mambo ambayo wameyabuni wao wenyewe na kuyaendeleza mpaka yafike katika hali ambayo itawezesha nchi yetu kufaidika na ugunduzi wao na ubunifu wao. Sasa hawa ni watu ambao wanaita wa incubatees. Mnawaita nani nao ma incubatees? Watamizi. Hao watamizi hao wanalelewa mpaka wanafika hali ya kuweza kufanya vitu ambavyo vitafika katika soko na kuzalisha zaidi na kutoa huduma nyingi zaidi. Lakini vile vile wamebuni vitu vingine. Wamebuni kwa mfano masomo au muda wa kufanya utafiti baada ya kumaliza masomo ya uzamivu. Katika nchi nyingine wanaita postdoctoral studies. Sasa na wao wanataka kuanzisha vitu kama hivyo. Kwa nini waanzishe kitu kama hivyo? Tukiweza kuanzisha vitu kama hivyo, tutaweza kuwa na watu ambao wengi waliokuwa wamemaliza masomo yao. Sio lazima waende chuo kikuu wakafundishe kule wakafanya kazi nyingine, lakini tunaweza tukawatumia katika vituo vyetu vya research au vya utafiti, wakaweza kutumia muda wao wote 100% wanaotumia kwa ajili ya kufanya utafiti mwingi zaidi. Na tunapokuwa na watafiti wengi zaidi namna hiyo, na tukawa na njia kama hizi za kuwafanya hao watu waweze kusafisha vizuri fikra zao na ubunifu wao ili waweze kuzifikisha katika soko na walaji, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hivyo nimefurahi sana. Licha ya hayo, Kuwaona vijana wa Tanzania, watoto vijana kabisa, wengine sijui ya miaka 18, yule kijana mdogo anafanya jambo ambalo linaweza kufika kunako soko la Watanzania na kuwasaidia Watanzania kufanya mambo yao mengi kwa ufanisi zaidi, kuelimisha watu wetu zaidi na kuifanya nchi yetu iwe nchi ya kisasa ambao taarifa nyingi zinazohitajika na wananchi, wafanya biashara, zinazohitajika na wanunuzi, zinazohitajika na wabunifu wengine, zinazohitajika na wataalamu mbalimbali, wanafunzi wetu vile vile ziweze kuwafikia kwa urahisi sana. Lakini zaidi kilichonivutia sana, kwa sababu mie ni Mswahili, nimeona juhudi zinazofanywa kuhakikisha utaalamu katika lugha ya Kiswahili unapanuka zaidi na taarifa katika masomo ya sayansi kwa Kiswahili yanazidi kupanuka na kuwa yanamwezesha mtoto kijana wa miaka 10, 11, labda 12 aweze kupata taarifa katika masomo ya sayansi kutoka kompyuta, kutoka website zetu zitazokuwa zimeandaliwa. Na kazi hii ni muhimu sana ili kuifanya science yote mizizi na ihamie katika nyoyo na damu za Watanzania. Hatuwezi tukaihamishia huko kama tutakuwa na shida ya kuzungumza katika lugha yetu ya Kiswahili na kutambua yale yanayotokea katika nyanja za kisayansi ili watu wetu wapate kuya-absorb kwa haraka. Kwa vyovyote vile tuna Kiswahili kinachotumika kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Sasa hawa wanafunzi hawa wananyimwa fursa ya kujua taarifa nyingi kwa lugha ya Kiswahili ambazo zingeweza kupatikana kwao. Ili ondokana na tatizo hili, kuliondoa tatizo hili, basi tuhakikishe kuwa akitaka kwenda kujisoma kwa kimombo kutoka katika nini kompyuta, mwache aende huko akapambane na kimombo chake. Lakini akitaka kwa Kiswahili vile vile aweze kupata taarifa hizo kwa Kiswahili, ili tumpanulie uwanja uwe mkubwa zaidi na rahisi zaidi kwake kuweza kufahamu vitu vingi vinavyotokea ulimwengu wa sasa. Na ulimwengu wa sasa, tukitaka tusitake, ni ulimwengu wa kisayansi. Na hao vijana hapa wamenionyesha vitu vingi vinavyotokea katika, mimi nimeona kwa mara ya kwanza baadhi ya vitu wanavyovifanya hapa. Kwa mfano,